Habari mpenzi mtazamaji, karibu tena katika darasa letu ambapo leo tunaenda kuangazia namna ya kutengeneza lotion ambayo utatengeneza ukiwa hapo hapo nyumbani kwako. Lotion ambayo itakusaidia wewe katika kuboresha ngozi yako, kufanya ngozi yako igrow, kufanya ngozi yako, kutatua matatizo ya ngozi yako kama vile wale watu ambao wametumia vipodozi vya kemikali kali vikawasababishia madhara kwenye ngozi, kuungua na jua. Unakuta mtu maeneo kama haya yameungua, ngozi haiko sawa na vitu kama hivyo. Kwa kutengeneza kwa losheni hii na kuitumia nyumbani kwako itakufaa sana katika kuboresha ngozi yako. Sasa hebu turejee kama tulivyoongea darasani kwamba kuna vitu vya msingi ambavyo tunapaswa kuwa navyo, na hivi vitu vya msingi tunavyopaswa kuwa navyo tulisema ya kwamba tunapaswa kuwa na kitu cha kwanza ni maji ya rozi. Sasa kwa hapa maji ya rozi sina, yameniishia, isipokuwa nina maji ya kawaida haya. Tutaenda kutumia, tumeyamimina yamebaki kidogo, mengine tumetumia. Tutaenda kutumia haya maji ya kawaida, maji ya rozi yameniishia. Lakini wakati huo huo tunatakiwa kuwa na mafuta ya mzeituni. Mafuta ya mzeituni ambayo mimi nayatumia ni haya hapa. Mafuta ya mzeituni ninayotumia mimi ni haya. Kwa hiyo tutatumia haya leo kutengeneza losheni yetu. Lakini pia tutakuwa kuwa na aloe vera. Aloe vera jeli, mlikuwa mnaniuliza watu wengi aloe vera jeli ikoje? Ndio hii. Inapatikana wapi? Madukani. Sio lazima upate aloe vera jeli iliyo kama hii kwenye hiki kichupa. Kuna zingine zimekaa mduara, kuna zingine zimekaa kwenye kikopo cha mduara. Ili mradi iwe ni aloe vera nini? Iwe ni aloe vera jeli. Haya, kitu kingine ambacho tunapaswa kuwa nacho ni glycerin. Glycerin yetu hii hapa kama unavyoiona, hiyo ni glycerin yetu, tutaenda kuweka. Kitu kingine ambacho tutapaswa kuwa nacho ni perfume. Sawa? Sasa katika perfume ambayo tunaenda kuitumia, pale nilikuandikia kwenye notes zako utapaswa kuwa na vanilla, lakini leo tunatumia Dove ambao ni perfume kwa ajili ya kufanya lotion yetu iweze kupendeza na kunukia vizuri. Lakini tutakuwa na kichupa cha kuweka lotion yetu baada ya kuitengeneza, tutaweka humu. Na kwa leo lotion yetu tutachanganyia hapa kwa sababu ni kiwango kidogo, tutaichanganyia hapa ili tuweze kupata mchanganyiko wetu vizuri. Na kwa kuzingatia namna utengenezaji wake ni rahisi sana na faida zake ni nyingi kwenye ngozi yako. Sasa hebu basi tuanze. Kwa kuanza, tutaanza kupima maji. Tutaanza kupima maji yetu, yanapaswa yawe mililita ngapi? 30. Unapaswa uwe na kipimio. Kipimio hiki mimi natumia hiki, hii ni measuring cylinder. Kama hauna hii unaweza kwa hii ni measuring cylinder inayopima mpaka mililita 100. Halafu kuna hii ndogo inapima mpaka mililita 50. Nadhani hii the best kwa kupima vipimo vidogo vidogo, ile mililita 1, 2 mmeziona hapo. Kwa kutumia hii tutapata vipimo vyetu halisi. Sawa? Lakini kama unapima vitu vingi unaweza ukatumia mililita hii hapa. Hii inapima mililita mpaka 250. Sasa maji tunahitaji mililita 30. Tumia hii kubwa kupima hiyo maji yetu mililita 30. Kama utaona mililita 30 yetu hii huku chini. Kwa hiyo maji haya tumeyazidisha. Tutayapunguza kidogo tuweze kupata hiyo mililita ngapi? 30. Kama utakuwa unaona tayari maji yetu yamefika kwenye mililita ngapi? 30. Hii hapa. Hii hapa mililita 30. Kwa hiyo hii tutamimina Kwenye sehemu yetu ya kuchanganyia ambayo ni hii hapa. Milizi 30 zetu hizo tumeshazimimina hapo. Baada ya hapo, tutakachokifanya ni kuweka glycerin. Kwa hiyo tutapima glycerin. Ukumbuke glycerin na maji ni kitu kimoja. Kwa hiyo tutapima glycerin yetu, tutaweka. Tumia milizi glycerin tumesema ni milizi ngapi? 5. Milizi 5 zetu tutazipimia hapa kwa sababu hiki kinapima milizi ndogo. Milizi ngapi tutapima? Ni milizi 2, si ndio? Glycerin. Kwa hiyo tutapima milizi zetu 2 hapo, sio 5, samahani. Sasa nimemimina kwa kiwango kikubwa sana, nimezidisha, itabidi tuipunguze, tubakishe milizi zetu 2, bado ni nyingi. Haya, imebakia milizi zetu ngapi hizo? 2. Kwa hiyo tutaweka kwenye maji. Sawa? Tunaweka kwenye maji yetu. Baada ya kuweka kwenye maji, kinachofuata ni kukoroga. Baada ya hapo, kinachofuata tutatakiwa kukoroga. Sawa? Tutatakiwa kukoroga maji na glycerin. Utakoroga kama unavyoona, koroga taratibu kabisa, lakini ukoroge ichukue muda. Unakoroga. Ukianza kukoroga hivi, kuna namna ambavyo utaiona inakuwa, lakini baadaye utaiona inakaa sawa. Maji na glycerin vitachangamana. Baada ya maji na glycerin, tutakachofuata kufuatia hapa ni kuweka mafuta. I mean tutaweka grease na I mean aloe vera. Aloe vera yetu tunaweka ni milizi 3. Sasa hii aloe vera yangu nitaiweka humu, nipime hizo milizi ngapi? 3. Inashuka taratibu, kwa hiyo inabidi unini, na inaganda pia. Unajua aloe vera inaganda. Haya, kwa hiyo ndo hapo tumeshapata milizi 3 zetu za nini? Za aloe vera, japokuwa nyingine bado iko juu. Kwa hiyo tutaishusha yote humu ndani. Unaona imeshuka yote. Tutaendelea kufanyaje? Tutaendelea kukoroga maji na nini? Maji, glycerin pamoja na nini? Na aloe vera. Endelea tu kukoroga. Koroga taratibu kwa utuo. Utulie kabisa. Utulie kabisa wakati unakoroga mkorogo wako. Koroga, angalia, je, imechangamana. Ukifanya hivi unaiona. Kwa mfano mimi hapa, kwa sababu aloe vera ni kama maji pia huwezi kuona, lakini mimi hapa ninaona bado haijachangamana vizuri. Kwa hiyo nitaendelea kukoroga mpaka ichangamane, aloe vera ichangamane na maji vizuri kabisa. Kwa hiyo nitanyanyua tena kuangalia, bado ninaona haijachangamana. Kwa hiyo nitaendelea kukoroga mpaka ichangamane. Unaendelea tu kukoroga taratibu tu, wala hata usitumie nguvu nyingi. Koroga tu taratibu mpaka itakapofanya nini? Itakapochangamana. Nikinyanyua hivi, naona maji yameshachangamana na aloe vera yangu, sioni mabonge bonge tena ya nini?
Ya aloe vera. Baada ya hapa, kinachofuata ni kuweka nini? Ni kuweka mafuta. Mafuta tumesema ni milizi ngapi? Milizi kumi na ngapi? 15. Unaona imeanza hata kubadilika rangi, haikuwa hivi, maji hayakuwa hivi. So unaona yamebadilika rangi tayari. Hiyo tu kitendo cha kwanza kubadilika hivyo kinakuonyesha ya kwamba tayari mchanganyiko wetu kweli unaendelea vizuri na imetengeneza kauzito fulani, sio kama maji yalivyokuwa mepesi. Unaendelea kukoroga, unakoroga, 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 unakoroga. Hakikisha tu unakoroga mpaka uone kwamba imeyeyuka kabisa vizuri. Utaona inakuwa ni nini? Inakuwa ni nzito. Endelea kukoroga, endelea tu kukoroga. Ukitazama, sijui kama hapo utakuwa unaona. Ukitazama, ambaye nikuonyeshe kwa staili. Ukitazama utaona kama inakuwa ina kauzito fulani, imetengeneza kauzito fulani. Baada ya hapo, kinachofuata tutaweka ni nini? Tumebakisha aloe vera kidogo, tuna nini? Kitakachofuata ni kupima mafuta. Umeona hii nimepimia glycerin pamoja na aloe vera. Lakini sasa hii naitoa, napimia hii nimepimia glycerin na aloe vera. Siitumii, natumia sasa hivi hii hapa kupimia mafuta. Sawa? Tutapimia mafuta. Nafungua tena glycerin. Haya, tutapima mafuta yetu ambayo ni milizi kumi na ngapi? 15. Kwa hiyo tutaangalia hapo milizi 15 zinagotea wapi? Hapo kuna 10, kwa hiyo nusu yake ni 15. Kwa hiyo tutaweka mafuta yetu hizo milizi ngapi? 15. Nadhani unaona hapo ni milizi 10. Umeona? Hiyo ni milizi 10 kama na 2 hivi. Sasa naongeza ili ifike milizi ngapi? 15. Haya. Kama utakuwa unatazama milizi 15 yetu, hapa ni milizi 20. Kwa hiyo hapa ndio milizi ngapi hiyo? Sijui kama inaonekana. Milizi 15. Kwa hiyo tutazimimina kwenye mchanganyiko wetu. Tunamimina mafuta kwenye mchanganyiko wetu. Sawa? Tunaendelea kufanya nini? Kukoroga. Naendelea kukoroga mchanganyiko wetu. Utakoroga mpaka ambapo utaona mchanganyiko umechangamana vizuri. Na ukichangamana vizuri utauona, utapata cream moja nzuri sana. Kwa hiyo utaendelea kukoroga, kama unavyoona unazidi kuwa mzito. Kwa hiyo utaendelea kufanya nini? Kukoroga, utaendelea kukoroga, utaendelea kukoroga. Utaendelea kukoroga mpaka pale ambapo utaona imechangamana vizuri kabisa. Ukiangalia mafuta, maji pamoja na vitu vingine havionekani, na unapata cream nzuri ya rangi ya maziwa. Ukiendelea kukoroga tu, unakoroga, unakoroga, endelea kukoroga taratibu kabisa. Kama unatengeneza nyingi, unaweza ukatumia blender, ukaweka kwa na blender special kwa ajili ya kukorogea. Koroga vizuri, koroga vizuri kabisa mpaka uone imechangamana vizuri. Nadhani unaona imechangamana, lakini tunaendelea kufanya nini? Kukoroga. Utaendelea kukoroga. Endelea kukoroga, endelea kukoroga, usiishie njiani. Endelea kukoroga mpaka mchanganyiko wako uchangamane vizuri. Koroga, utaona inazidi kuwa nzito. Usiishie hapo kwa kuona imezidi kuwa nzito. Endelea kufanya nini? Endelea kukoroga. Baada ya kuendelea kukoroga kwa muda, Ukaona imechangamana vizuri, utaiona lotion yangu mimi ilivyokuwa. Naiona? Endelea kukoroga tu, utaona itabadilika kabisa, itengeneze rangi kama ya maziwa. Huu kijani unaouona kama ukijani utaisha, itakuwa kama rangi ya maziwa, itakuwa nyeupe kabisa.
Kama theluji. Kama theluji.
Kwa hiyo utaendelea kukoroga, unaendelea kukoroga, unaendelea kukoroga. Ukiona imechangamana vizuri kama hivyo, kinachofuata ni kuweka perfume yetu. Sasa perfume mimi hapa naweka drops tu kiasi, sio nyingi, kidogo tu kama hivyo. Drop ya kwanza hiyo, ya pili, ya tatu.
Wewe funga mlango.
Sawa, tunaweka kwenye lotion yetu, tunaendelea kukoroga lotion yetu. Kwa kweli inanukia vizuri, na perfume nayo kuna kitu imeongeza hapa. Kwa hiyo utaendelea kukoroga hivyo, utaendelea kukoroga, utaendelea kukoroga, utaendelea kukoroga. Unaweza ukaiona eh? Naiona mpaka nimemwaga. Okay, fine, no problem. Kwa hiyo utakoroga tu hivyo. Baada ya hapo, utachukua chombo chako ulichokiandaa kwa ajili ya kuhifadhia. Utafanya nini? Utamimina kwa ajili ya kuhifadhi losheni yako hii. Faida zake, inafanya ngozi yako igrow na iwe nzuri, iwe laini, iwe soft. Kwa hiyo kama ukiona kwenye kukoroga kwa mkono umeshindwa, unaweza ukatikisa tu hivi kwenye kopo lako. Unaona inavyokuwa? Unaona tofauti na ilivyokuwa huku. Yaani unapaswa kuitikisa, kukoroga hasa. Na hata kabla hujaitumia unapaswa kuitikisa, kwa sababu utakuta kama imeachana. Tunaitengeneza ni ya muda tu, hatujaweka stabilizer ya kufanya ishikamane mafuta na maji, japokuwa hapo utaona ni kama imeshikamana. Unaona? Unaiona, nilikwambia inakuwa kama maziwa. Si umeona? Imetoka kwenye ile rangi ya kijani, na ni kwa sababu nimesheki kwa staili hii. Nadhani umeona. Sasa hapa hii inakuwa tayari kwa matumizi yako mwenyewe nyumbani ya kufanya nini? Ya kutumia. Unaweka tu kidogo kwenye mkono, unaiona inachuruzika hivyo eh. Unajipaka sasa. Unaona? Huku ni kabla sijapaka, huku ni baada ya kupaka. Mtazame nilivyo. Baada ya kupaka, huku kabla sijapaka. Unaona tofauti hiyo? Umeona? Angalia huu mkono, angalia na huu. Unaona tofauti? Angalia nikipaka na yenyewe.
Uliona
Unaona? Unaona ngozi inavyokuwa? Kwa wale watu ambao mnapaka mafuta sasa hivi upepo ni mkali, unapaka mafuta yashiki kwenye ngozi, umeungua na nani hii kemikali kali. Hebu jaribu kupaka kitu, utakuja uniambie, utanishukuru baadaye. Ni katamu sana. Umeona? Umeona? Yaani ukitoka hapo unakuwa amazing na ngozi inakuwa safi, smooth na nyororo kabisa. Haya, kuna watu wameuliza maswali, naomba turudi darasani niweze kujibu maswali kwenye hii video. Sitaweza kujibu maswali. Hii video ilikuwa kwa ajili ya kukuonyesha namna ya kuiandaa hii lotion, na nadhani umeona Tazama ngozi yangu ilivyokuwa. Naiona? Sio kama unaniona, unaona? Umeona? Hata ya usoni, bahati mbaya na rekodi video hii ni usiku, lakini at least inakupa mwanga, inakupa picha. Nadhani unaona. Umeona? Kwa kama ni hata kwa wale watu ambao wanataka kufanya makeup, moisturizer yako kabla hujafanya makeup yako, ikiwa hii itakuwa ni nzuri sana. Na baada ya makeup ukaosha uso wako kisha ukajipaka karosheni kako kama hapa, utapenda yani. Umeona? Mpaka wakati mwingine, ni Madam Violet na kukaribisha tuendelee darasani. Hii tunajifunza ni ya muda mfupi, inakaa siku 5 mpaka siku 7, ina muda wake unakuwa umeharibika, au la, inaweza ikadumu zaidi, inategemeana kama maji umetumia maji ili mradi itaharibika mapema, lakini kama umetumia maji ambayo yalikuwa ni distilled water, yalikuwa ni maji ambayo ni salama, inaweza ikakusukuma mpaka hata siku 10, lakini inategemeana na usafi wako sasa utakaofanya. Vizuri ukahifadhi kwenye friji. Vizuri ukahifadhi kwenye friji, na kila unapokuwa ukiitumia, I mean kila inapoisha tengeneza nyingine. Maana kuna watu wanauliza maswali, unatengeneza nyingine? Ndio, kwa sababu hatujaweka preservative ya aina yoyote humu ndani ya kuzuia isiharibike. Kwa hiyo kwa vyote vile lazima itumie muda mfupi. Kwa hiyo ukitaka kujua namna ya kuhifadhi, itumie muda mrefu, umeipenda, unataka kwa hii hii uingie sokoni, bado unaweza ukafanya. Kwa hiyo ni wewe kuingia darasani ni kufundisha sasa mbinu za kutengeneza vitu vizuri zaidi ya hiki, wapenzi. Mpaka wakati mwingine, na wakaribisha darasa linalofuata. Karibuni sana.